Na mtazamaji wa Manara TV, tayari kikosi cha timu ya taifa kimetoka na hapa tuko katika ukurasa wa Tan Football, kwa maana ukurasa rasmi wa Instagram wa Tanzania Football TFF. Majina kadhaa yameshaorodheshwa na kuna baadhi ya majina hayapo na maswali mengi yamebuka kwa wanasoka. Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, na wengine wengi tu. Kuna nungunungu hapa Jonas Mkude, lakini kuna jina la Feisal Salum Toto likiwemo hapa. Juu watu wengi wamekuwa wakijiuliza why Feisal ambaye kama karibia mwezi mzima hajacheza anajumuishwa katika kikosi hiki hapa, Abdul Mkenge Ngumi Jiwe.
Issue ya Feisal kuna vitu viwili. Kwanza kuna form, alafu pili kuna ubora. Unajua? Feisal ni bora, anaweza siwe na form, unajua? Kwa maana hasa hivi hachezi labda tuseme mpira ushindani, ana miezi miwili labda ama mitatu, unajua. Lakini haiondoi ubora aliyokuwa nao. Unajua kwa sababu national team ni sehemu ambayo mtu unatakiwa uitwe, unatakiwa mnaambia bwana mtafanye A B C D, unajua. National team hauitwi kwenda kufundishwa jinsi ya kutuliza mpira au jinsi ya kupiga pasi, unajua. National team imeenda kupewa mbinu. Bwana, tunaiendea mechi ya Uganda. Waganda wana kwenye midfield yao wana Bobosi, Waganda wana kina Gavin Kizito, Waganda wakina Bright, Waganda wana kina Khalid Aucho, Waganda wana kina Milton Kalisa. Yani Waganda wana wachezaji hawa na hawa ambao wana sifa hizi na hizi na hizi. Kwa resources zilizokuwa nazo, mchezaji kama labda Feisal anaweza akakopi na hawa. Fulani anaweza akakopi na hawa. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Feisal kuitwa mimi sijashtuka kwa sababu najua tayari ana huo ubora. Yaani Feisal daraja la kufundishwa labda jinsi ya kupiga pasi, sio labda jinsi ya kupokea mpira huko ameshatoka, unajua. Kuna level fulani Feisal ameshaipiga. Kwa hiyo kwangu mimi kuliona jina lake limejumuishwa miongoni mwa majina ambao wako wameitwa timu ya taifa, mimi sishtuki. Yeah.
Na tunafahamu ubora wa timu ya taifa ya Uganda. Michezo miwili dhidi yao. Wana kiungo hapa ambaye yuko hapa hapa nchini, Khalid Aucho. Ukitazama nafasi yake kuna kiungo wa kukompete naye yule jamaa, namna ambavyo anajua kumiliki mpira, nguvu miguuni, ubora wake.
Shida Devi, unachukua picha ya Khalid Aucho kwa kuiunganisha na ligi yetu. Aucho atakuja kukumbana na Novatus Dismas. Aucho atakuja kukutana kina Himid Mao. Unajua? Hao ni watu ambao katika ligi yetu hawapo. Yaani Aucho usitegemee Aucho anakuja hapa anakuja kukutana na viungo ambao wanacheza nao katika ligi ya ndani, sio labda Yusuf Kagoma. Nimeona bwana mdogo ameitwa Yusuf Kagoma. Lakini sioni kama labda anaweza akaingia first level, unajua eh? Ameitwa katika timu viko anavyokwenda kujifunza polepole, unajua kwa sababu ni bwana mdogo. Sijui, sikumbuki lini kama leo kupata call up ya national team. Kwa hiyo kuingia national team anaenda kupata experience, unajua. Kwa hiyo Aucho kama atacheza Waganda atamchezesha, basi atakuja kukumbana na ugumu wa kina Himid Mao ambaye anacheza Misri. Atakuja kukumbana na ugumu wa kina Novatus Dismas ambao wako pale Belgium. Picha itakuwa ni hivyo. Usitegemee Aucho anakuja hapa atakutana na viungo ambao labda unaona akikutana nao katika ligi yetu akiwa na jezi ya Yanga ana shine. Mimi siamini katika hiyo. Naona ni mechi itakuwa nyingine kabisa ambayo Aucho atakuja kukutana na wapinzani wengine kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna rafiki yako mkubwa hapa Abdalla Mfuko hapa. Kutoka Kagera Sugar. Na ni miongoni mwa watu ambao majina ambayo yametajwa. Umefurahi sana kusikia Abdalla Mfuko hapa.
Yeah, nimefurahi. Abdalla ni miongoni mwa
Jezi kwanza amekuletea kama alivyokuwa amekuahidi. Jezi ya Kagera Sugar alileta.
So jezi tuweke pembeni kwanza. Abdalla ni miongoni mwa walinzi bora kabisa katika ligi yetu na ameanza kufanyia hivyo. Mimi nimeanza kumfuatilia akiwa na Ndanda ya Mtwara na KMC alikuwepo, lakini hakuwa Abdalla wa viwango hivyo. Lakini Abdalla wa Kagera Sugar ndio Abdalla ambaye yes, yani ukikaa ukimtazama unamuona amebakisha labda hatua moja kujiunga na Simba ama na Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi kupata hiyo call up ni kitu kizuri kwa sababu hata yeye mwenyewe anaenda kutengeneza uzoefu wake, anaenda kukutana na wachezaji wakubwa. Kipo kitu kitaongezeka kwenye game yake, ni tofauti na labda angekuwa anacheza alafu labda anaishia tu huko Kagera, labda anatoka Kagera anasajiliwa, sijui anaenda Mwadui, sijui anatoka Mwadui anaenda wapi, unajua haimjengi. Lakini kama hivi anapata call up national team, nadhani hata leo usiku atakuwa yani analala kwa na furaha, unajua national team kaka sio kitu kidogo, unajua. Kwa hiyo kwa kupata yeye ni kitu kikubwa kwake na pia kitu kikubwa kwa klabu yake, kwa sababu kwenye kundi kubwa la wachezaji ambao watu wametoka Ulaya, unajua watu wametoka Masimba, watu wametoka Mehala El Kubla, kwa kina Midimau, na katika kundi hilo hilo mchezaji kama Balamfuko naye anaingia, sio kitu kidogo hicho, ambacho kwangu mimi naona kitu kizuri kwake mchezaji, kipo anachokwenda kukiongeza kwenye game yake, lakini pia kipo anachokwenda kukiongeza kwenye timu ya taifa, kwa sababu nimeona kutoka Kagera, nimemuona yeye na David Charles Luende. Na David Charles Luende ukiona kwa mabeki walioitwa na Yaya Mbegu, unamuona kabisa ni mtu ambaye moja kwa moja anaenda kuingia kikosi cha kwanza, kwa sababu Zimbwe hatakuwepo. So hata yani hayupo kikosini, katika watu waitwa Zimbwe hayupo. Sijui nini kitokee labda huko mbele ya safari ndio tuweze kumuona Zimbwe, lakini kwa timu hii iliyoitwa ambayo inaenda kucheza michezo miwili, mchezo mmoja wa Uganda utafanyika Misri na mchezo wetu Tanzania utafanyika hapa, Zimbwe atakuwepo. Kwa tutamuona pale David Charles Luende na Mfuko huenda akacheza, kwa sababu unaona kuna Haji Mnoga timu kwenye kikosi, kuna Haji Mnoga katika nafasi yake, lakini pia kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kuna Dickson Job. Kwa hiyo kwa mchezaji ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza anakutana na wachezaji ambao tayari kuna gap wamempiga na yeye mwenyewe kipo ambacho ataenda kujifunza na wale kipo ambacho anaweza kuchukua kutoka kwake. Yaani Abdalla sio mtu ambaye labda ameitwa kwa mfano kama akapewa zawadi. Unajua kuna mzazi bwana tutakuita una nini? Huku ameshatoka, ni top top defender wa katika level yake, na ibakisha labda hatua moja ama mbili kucheza Simba ama Yanga.
Naona pia kuna majina hapa ya vijana, kuna Benny Stark, kuna Kevin John rafiki yako huyu, na pia ni miongoni, kuna Ali Msangi, nao wamejumuisha kwenye kikosi.
Au ni future Taifa Stars, kwa sababu kina Samata ndo hivyo anaondoka, kina Samata anaondoka, wakina Himidi nao ndo hivyo wanao pia wanaondoka, unajua. Kwa hiyo tunafanyeje? Ndo tunaanza kuingiza hayo maingizo ya vijana. Kina Kevin John, kina Benny Stark, yuko bwa mdogo mwingine hapo Khalid Habibu kutoka KMKM, miongoni mwa viungo bora kabisa.
Ndio nimeona jina lake hapa.
Na mimi nakwambia wewe lisave tu hilo jina sehemu, hata ukienda leo nyumbani kwako chukua pen na karatasi, andika save. Mimi nimemshuhudia miongoni mwa viungo bora kabisa, anatumia mguu wa kushoto. Nilimuona alikuwa na under 20 ile ya kocha Morocco ambao tulitolewa na Sudani Kusini. Sudani Kusini ama Waganda, Sudani Kusini ama Waganda walitutoa katika timu ile ambayo ndo walikuwa Ahmed Morocco ndo kocha mkuu, walikuwepo kina Kevin John, walikuwepo kina Beni mwenyewe, Beni Stark alikuwepo, aliitwa lakini sikumuona katika timu. Alikuwepo bwa mdogo yule wa Yanga Dennis Nkane, walikuwepo vijana wengi pamoja na huyo Abibu Halidi kutoka KMKM.
Walidi kutoka KMK FC Zanzibar, Zanzibar.
Na pia katika mashindano ya Mapinduzi nimemuona miongoni mwa viungo bora kabisa ambao kama ataendelea vile ambavyo mimi nimemuona na mpaka inapata hii call up, kipo ambacho atakuja kukifanya katika mpira wetu.
Jina kubwa ambalo lilikuwa linaangaziwa sana hapa kuwepo, labda huenda ningekuwepo lakini alipo, ni kijana wa Yanga Afrika Clement Mzize. Anakosekana katika ile kundi la vijana hapa. Nafikiri labda muda wake bado au kocha ameangalia nini hapa?
Of course imeshtua wengi, binafsi mimi, lakini kwa Clement bado mdogo, ana muda mrefu, unajua. Yaani kama Bocco angekuwa na fomu ambayo Mzize anayo afu angekosekana, ndio tungeanza kuhoji yani kwa nini, unajua. Lakini Mzize asipocheza leo atacheza kesho, asipocheza kesho atacheza kesho kutwa. Ana muda mrefu sana wa kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi kuto kuitwa ni shtui, kwa sababu pia kuna namba kubwa ya vijana ambao pia wameitwa, unajua. Wameitwa vijana karibia 8 ambao wanaenda kushare experience na watu ambao ni masenior.
Kwa time ipo, anachopaswa kufanya yeye ni hiki anachokifanya leo endelee kufanya mara kwa mara. Kwa hapaswi kukatishwa tamaa ama kujikatisha tamaa, yani kusema labda why me, performance nilikuwa nayo yote, lakini mwisho wa siku bado sijapata hiyo call up. Hapaswi kufikiria hivyo, yeye bado ni mdogo. Taifa linamtegemea kwanza ajue. Kwa hiyo time yake itafika na ataitwa tu.
Asante sana Abdul Mkenge.
Asante na wewe.
Naam, ni uchambuzi wa kifupi sana huo kwa ndugu yetu Ngumi Jiwe Abdul Mkenge. Kabla sijamaliza kuna swali hapa Abduli. Mandonga nini? Hapa tutegemee nani? Unajua mimi napenda sana kukutania kwa sababu umejiita Ngumi Jiwe bwana.
Tuanze mimi na wewe.
Mimi sishakwambia siwezi.
Sasa wewe kama uwezi, mbona unakuwa kinara wa kutaka tupigane?
Sio tupigane, nikutafutie mtu, wewe si Ngumi Jiwe bwana.
Au mimi nipigane? Tupige mimi na wewe.
Mimi siwezi, utanipiga.
Mimi nataka tuanze mimi na wewe kwanza.
Huyu bwana anakimbia mabondia anajiita Ngumi Jiwe bwana. Hamna kitu. Na mtazamaji, ni majina baadhi hayo ambayo yameweza kuitwa katika timu ya taifa. Ni michezo miwili ya kuwania AFCON 2023 nchini Ivory Coast. Tulikuwa katika ukurasa wa Tan Football pale kidogo tukipitia yale majina ambayo yameitwa ili kuweza kuwakilisha vizuri kabisa timu ya Tanzania Taifa Stars. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na Ngumi Jiwe Abdul Mkenge. Tu follow Instagram kwa jina la Manara TV underscore, lakini pia YouTube subscribe pale ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa. Comment hapo, like ili sisi tuweze kuona kile ambacho umetuandikia na tutasoma nacho. Asante na siku njema.